Serengeti Boys yaendelea kujiimarisha zaidi kuelekea ufunguzi wa michuano ya AFCON ya vijana itakayoanza Jumapili hii jijini Dar es Salaam.
Hapa leo tulikuwa kwenye hatua za mwisho mwisho za maandalizi ya hawa vijana kwa ajili ya fainali zetu zinazoanza tarehe 14.
Mabingwa wa kandanda Tanzania Simba kukwea pipa kesho kuelekea Lubumbashi DRC. Kikosi kipo kamili gado kuivaa TP Mazembe.
Kwa uhalisia ni kwamba tunategemea kuondoka kesho asubuhi kwa ndege ya kukodi tukiwa na kikosi cha wachezaji 18, technical bench 7.
Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga waipa dozi muru wa Kagera Sugar uwanja wa CCM Kirumba Mwanza.
Kamusoko!
Na draw ya kupanga makundi na ratiba ya AFCON 2019 kufanyika kesho Cairo, Misri. Taifa Stars kupangwa na nani?
Ni matumaini yangu umzima wa afya tele. Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuangazie shughuli kubwa iliyopo mbele yetu wa Tanzania kama wenyeji wa fainali za AFCON kwa vijana. Ni kuarifu kwamba timu ya taifa soka vijana Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys imeendelea na mazoezi muhimu kuelekea ufunguzi wa michuano ya AFCON ya vijana Jumapili hii Aprili 14 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Serengeti Boys ipo kundi A ambapo itacheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Algeria na baadaye itachuana na Uganda na Angola. Wachezaji wote wa Serengeti Boys wapo kwenye hali nzuri ya kiafya na wana morali kubwa ya kucheza michuano hii ya kihistoria ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania. Serengeti Boys endapo itashinda mechi mbili itakuwa imepata tiketi ya kucheza fainali za kombe la dunia kwa vijana nchini Brazil. Mkurugenzi wa mashindano ya TFF Salum Madadi amezungumzia kuhusu matayarisho ya Serengeti Boys.
Hapa leo tulikuwa kwenye hatua za mwisho mwisho za maandalizi ya hawa vijana kwa ajili ya fainali zetu zinazoanza tarehe 14 na tunategemea kuwa na session nyingine kama tatu hivi muhimu. Lakini tunachoweza kuambia Watanzania ni kwamba kusema kweli tumejiandaa vya kutosha. Tumetumia kipindi cha wiki 2.5 kusahihisha mapungufu ambayo yalikuwemo kwenye timu yaliyoonekana kwenye mashindano ya Uturuki na mechi nyingine za kirafiki tulizofanya tukiwa hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam tunamalizia, lakini kazi kubwa tumefanya Kigali na naamini sasa hivi watoto wameiva.
Wakati haya yakiendelea, timu mbili za mwisho, timu ya taifa ya Guinea na Angola zimewasili leo jijini Dar es Salaam. Timu za Kalugira yalikuwepo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ikiwa imewasili katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Na ikumbukwe siku ya Jumatatu Aprili 15 hao watacheza na timu ya Kameruni wakiwa katika timu la kundi B. Dakika chache baada ya timu ya Guinea kutua katika uwanja wa ndege na wenzao timu ya Angola nao wakawasili, hivyo kugongana katika uwanja huo wa ndege na kuweza kuongozana kwa pamoja, kila timu ikielekea katika hoteli iliyopangwa. Hatimaye sasa mataifa yote 8 ambayo yanatarajiwa kushiriki mashindano ya AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17, ambapo Tanzania wenyeji wa mashindano haya. Timu ya mwisho ilikuwa ni timu ya Angola na tayari vijana ndipo wamewasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Ikumbukwe timu hii ya Angola itacheza Aprili 14 majira ya saa 1 kamili katika dimba la Taifa wakicheza na timu ya Uganda, ambapo mchezo huo utakuijia kupitia katika chaneli ya ZBC2 inayopatikana katika kingamzi cha Azam Sports. Lakini mchezo wa kwanza wa ufunguzi itakuwa ni timu ya taifa ya Tanzania ambapo Serengeti Boys wakichuana na timu ya Nigeria. Kama unavyojua, mwenyeji lazima afungue mashindano haya.
On s'est préparé au Maroc et pendant 10 jours, donc cela nous permet de regagner vite la Tanzanie pour la compétition.
Kwa siku mbili tumekuwa tukijiandaa nchini Morocco, hali inayotuwezesha kuwa na ushindani mzuri nchini Tanzania. Tunaendelea na mazoezi kwa ajili ya mechi dhidi ya Cameroon Jumatatu ijayo.
Et d'ailleurs, nous nous préparons demain pour le test et continuer demain soir l'entraînement pour le match du 15 contre le Cameroun.
It's a big challenge for us because it's our fourth time in the U17 tournament, AFCON, and we never pass the group phases.
Ni changamoto kubwa kwetu kwa sababu ni mara yetu ya 4 kwenye mashindano ya Under 17 ya AFCON na hatujawahi pita hatua ya makundi.
So for us, it's our goal to try to cross the group phases.
Lengo letu ni kuvuka hatua ya makundi. Tuna timu nzuri na tunajua ubora wa timu nyingine.
We have a nice team.
We know the other teams are strong also.
Kama nilivyokuambia, tayari sasa mataifa 7 kutoka nje ya nchi ikiwa ni pamoja na timu ya 8 ambayo ni Tanzania wenyeji tayari zimewasili katika ardhi ya Tanzania kwa maana ya kwenye jiji la Dar es Salaam. Nikumbushe makundi katika mchezo huu, kundi A lipo na Tanzania, Nigeria, Angola na Uganda. Na wakati kundi B likiwa na timu za Senegal, Kameruni, Guinea pamoja na Morocco. Langu jina Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Wakati huo, kamati ya kitaifa maandalizi ya AFCON Under 17 imeendelea kukamilisha maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya michuano hii ya Kombe la Mataifa Afrika kwa vijana kuanza kutimua vumbi jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu wa kamati hiyo Leslie Liunda amefanya mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani.
Kuhusiana na habari za viwanja, vyote vimekamilika, kila kitu kiko shwari. Viwanja vya kuchezea, kiwanja cha uwanja mkuu wa taifa, uwanja wa Chamazi, vyote viko vizuri. Viwanja vya mazoezi ambavyo vitatumika kwa ajili ya mazoezi vyote viko vizuri. Hope Park International School, Chamazi kule, hapa Gymkhana, alafu JMK, uwanja wa Uhuru pale sasa hivi unaweza kuona ile carpet limeondolewa, limewekwa lingine jipya. Kwa hiyo kwa sehemu hizo zote naona tuko vizuri. Kuhusiana na sehemu ambazo timu zitakaa, mahoteli yote yako sawa. Viongozi wa CAF unaweza kusema asilimia kama 48 huo wameshafika, wengine wanaendelea kufika. Lakini tukija upande wa waamuzi, waamuzi nao wamefika. Sasa hivi tunavyozungumza, tangia jana wanafanya semina, wanafanya kwanza huyo mafunzo yale ya kuangalia namna ya kuchezesha na hivi pale uwanja wa Chamazi wanafanya asubuhi mpaka saa 5. Baada ya pale hivi tunavyozungumza sasa hivi jioni wanakuwa wako darasani, watafanya zoezi hilo kuanzia tarehe, wameanza kufanya zoezi tangia juzi, wataendelea nalo mpaka tarehe 13.
Naye katibu mkuu wa zamani wa kilichokuwa chama cha soka cha Tanzania FAT na sasa ni shirikisho la soka Tanzania TFF, Alhaji Ismail Aden Rage amesema Tanzania kwa mwenyeji wa fainali hizi za AFCON ya vijana ni fahari na historia kubwa kwa taifa, hivyo ameomba Watanzania kujitokeza kwa wingi kuishangilia Serengeti Boys. Rage ambaye pia amewahi kuwa mwenyekiti wa miamba ya kandanda Tanzania Simba amezungumza hayo kwenye mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani.
Mimi nasema hii bahati tulioipata tangu tupate uhuru hatujawahi kuhost mashindano makubwa kama haya, na haya ndio mashindano ambayo tunatakiwa kujifunza, na kwa kweli Serengeti Boys tuwaombee kila la kheri, na kama wachezaji hawa wakaelezwa wakaelewa kwamba hawa ni under 17 wale scouting ambao ni maagent wa kununua wachezaji, mara nyingi wananunua wachezaji wa Kiafrika kwenye mashindano haya ya under 17. Lakini faida ingine kubwa, wakifanya vizuri tu michezo miwili wanakwenda fainali ya FIFA Brazil ambayo hatujawahi kushiriki. Kwa hiyo is a good advantage kwanza kwa nchi, lakini pili hawa wachezaji wetu wadogo hawa na ndio wenye soko kubwa watapata bahati ya kubadilisha maisha yao kwa kweli, watumie nafasi hii kujituma kwa kadri ya uwezo wao. Na nitoe wito kwa wapenzi wa Tanzania, tuache mapenzi yetu ya Yanga na Simba, tujitokeze uwanjani tuwashangilie hawa vijana.
Vijana chini ya miaka 17. Tugeukie sasa kwa wakubwa, Tanzania ikiwa inashiriki. Kocha mkuu wa timu ya soka taifa Tanzania maarufu Taifa Stars Emmanuel Amunike ni miongoni mwa makocha waliohudhuria mafunzo maalum ya siku moja yaliyolenga kuandaa kwa ajili ya fainali za Kombe la Mataifa Afrika zitakazoanza mwezi Juni huko Misri. Hii ni mara ya kwanza kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF linaandaa mafunzo ya namna hii kwa makocha wa timu 24 zitakazopeperusha bendera zao kwenye michuano hiyo mikubwa ya soka ngazi ya taifa barani Afrika. Ahmed Abdallah na maelezo ya kina.
Wakiwa wamekusanyika katika mji mkuu wa taifa la Misri, makocha ambao timu zao zimefuzu kucheza AFCON mwaka 2019 hawana chochote wanachofikiria kwa sasa, bali ni nani na nani watakutana naye katika hatua ya makundi. Ijumaa ya Aprili 12, CAF itaendesha draw ya upangaji wa makundi hayo ya AFCON ambayo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1980 yatajumuisha nchi ya Tanzania, na kiongozi mkuu wa benchi la ufundi Amunike, raia wa Nigeria, tayari yuko jijini Cairo.
Maandalizi ya draw hiyo yakiwa kwenye hatua za mwisho, CAF ikaona si vibaya kuwakutanisha makocha wa timu hizo 24 kubadilishana mawazo, kujadili mawili matatu na kupata nyongeza ya ufahamu wa masuala ya mpira wa miguu. Miongoni mwa yaliyojadiliwa ni VAR, picha za video kama mwamuzi msaidizi, lakini pia matumizi ya GPS, kifaa maalumu cha kufuatilia mwenendo wa viwango vya wachezaji wakati wa fainali hizo. Naibu katibu mkuu wa shirikisho la soka Afrika ambaye pia ni kiongozi mkuu wa maendeleo ya mpira wa miguu Anton Bafo amesema ni jambo zuri kuendesha mafunzo haya miezi miwili kabla ya mashindano ili kutoa fursa kwa walimu kuyafanyia kazi wakati wa kambi zao za maandalizi. Hata hivyo, CAF wameenda mbali zaidi na kualika mameneja wa timu hizo katika mafunzo ya tofauti ya siku moja yaliyojikita kuwakumbusha majukumu yao wakati kikao cha maandalizi ya mechi na siku husika ya mechi, ulinzi na usalama, umuhimu wa vyombo vya habari na masuala yote ya masoko wakati wa mashindano. Aidha, wamekumbushwa kuhusiana na uwepo wa namba na majina katika jezi zote za timu, huku wakisisitizwa kuepuka kufanya matangazo ya kibiashara kupitia jezi rasmi za mashindano. Taifa Stars imewakilishwa na meneja wake Dani Msangi ambaye ameelezea fursa yake ya kuungana na mataifa mengine katika kujadili kwa pamoja yanayopaswa kufanywa na kuachwa yale ambayo hayana uhai kwa maendeleo ya soka la Afrika.
Lakini upo uwezekano mkubwa wa nchi mwenyeji wa fainali za sita za CHAN kubadilishwa baada ya Ethiopia kukiri kuwa wapo kwenye wakati mgumu kuendana na muda elekezi. Rais wa shirikisho la soka la Ethiopia Esayas Jira amesema bado viwanja havijakamilika na kibaya zaidi mwakani mchakato wa uchaguzi za bunge zinafanyika, hivyo inazidi kuwaweka njia panda kufanikisha kufana kwa fainali hizo za mataifa bingwa Afrika zinazohusisha wachezaji wa ndani pekee. Licha ya kuwa ujumbe wa CAF ulifanya ziara yake ya ukaguzi mwezi mmoja uliopita, bado haujatoa ripoti yoyote, jambo ambalo linazidi kuwaweka kwenye maswali mengi. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, Tanzania ni miongoni mwa nchi zitakazoanzia raundi ya kwanza ya mchujo dhidi ya Sudan, mchezo wa kwanza ukipangwa Julai mwishoni hapa Dar es Salaam kabla ya kurudiana wiki moja baadaye. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Vinara ligi kuu soka Tanzania bara Yanga Sports Club leo wameendeleza kugawa dozi kwenye mechi za TPL baada ya kuichapa mabao 3-2 Kagera Sugar katika mechi kali iliyochezwa jioni uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Mabao ya Yanga ambayo bado imeendelea kuwepo kileleni kwa alama 74 yamefungwa na Heritier Makambo na Tabani Kamusoko, huku kiungo mshambuliaji wa Kagera Sugar Kasim Hamis akijifunga. Magoli ya Kagera Sugar yamewekwa kimiani na Paul Ngalioma na Kasim Hamis. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera ametoa maoni yake kuhusu kiwango cha timu yake kubwa, akilalamikia ugumu wa ratiba.
Nadhani kama naweza kutilia wachezaji wangu ile hongera, mnasema mkiswahili eh? Felicitation mkifaransa, kufatana na ukiangalia mechi tulicheza Mtwara na mpaka leo tuna siku nane. Siku nane, tarehe 4 mpaka tarehe 12, 11 leo. Haina hata siku 8, karibu siku 7. Siku saba. Siku saba tunacheza mechi. Siku saba mechi tatu. Kagere alicheza na Azam.
Kagera Au na Mwanza Kagere wa Simba wanataka umchukue?
Kagera. Kagera tamchukua mwaka huyu. Kagera anacheza na Azam. Ilishakuwa karibu siku 8. Wanacheza mechi moja, shi siku karibu 7 tunacheza mechi 3. Donc kwa gisi wachezaji wangu wanapigana, kwa gisi wanajitolea, ile ndio inanipatia tu furaha.
Mwinyi Zahera huyo kocha mkuu wa Yanga. Mabingwa kandanda Tanzania Simba Sports Club wanatarajiwa kuondoka kesho kwa ndege maalum ya kukodi kuelekea huko Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tayari kwa mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe utakaochezwa Jumamosi hii. Simba katika mchezo huo muhimu wa kusaka tiketi ya kucheza nusu fainali ya klabu bingwa hiyo Afrika itahitaji ushindi wa sare yoyote ya magoli dhidi ya TP Mazembe, kwa maana ushindi au pia sare yoyote ya magoli inaivusha Simba. Meneja wa Simba Patrick Leumamu amesema kikosi cha Simba kimefanya mazoezi leo na kesho pia huenda kafanya mazoezi ya mwisho kujifuafua tayari kwa ajili ya mchezo wenyewe ambao utachezwa Jumamosi.
Za mazoezi yetu leo salama salmini, ambao ni mazoezi ya mara ya mwisho katika mji wa Dar es Salaam kwa maana ya kujiandaa na mechi yetu ya marudiano dhidi ya TP Mazembe hapo mjini Lubumbashi katika nchi ya Kongo. Kwa uhalisia ni kwamba tunategemea kuondoka kesho Asubuhi kwa ndege ya kukodi tukiwa na kikosi cha wachezaji 18, technical bench 7 na baadhi ya viongozi wa klabu kwa maana ya board members na viongozi wengine. Hali ya wachezaji kiuhalisia iko vizuri kiakili na kimwili. Tunaendelea kuwaandaa kwa maana ya kwamba tutategemea kupata session moja hapo kesho tukiwasili salama katika mji wa Lubumbashi. Kwa maana halisi tunawaambia Watanzania wote kwamba watuombee dua, kila mwenye uwezo wa kufanyia kazi kitu chochote akifanye kwa umoja, ushirikiano na upendo waliotuonyesha katika mechi zote zilizotangulia, hasa zilizofanyika hapa mjini Dar es Salaam. Mechi tuna imani mechi itakuwa ngumu kwa maana ya ni mechi ambayo inatoa qualification ya kwenda semifinal. Tunakwenda tukiwa na tahadhari kwa maana ya kuwaheshimu TP Mazembe, ni timu kubwa, timu yenye uzoefu, lakini hatuna jinsi, lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunajenga sifa ya klabu na sifa ya nchi kwa ujumla wake.
Endelea kuiangazia Simba, mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Alhaji Ismail Aden Rage amesema wekundu wa Msimbazi wana historia kubwa kwenye mashindano ya CAF, hivyo anaamini watafanya vyema dhidi ya TP Mazembe ambayo imepata mchecheto kutokana na kiwango cha mnyama Simba.
Mimi nina imani kwa sababu rekodi inaonyesha timu ya Simba imekuwa miaka yote katika Tanzania inafanya vizuri kuliko club zingine zozote. Historia ya kwanza tuliiweka mashindano ya kimataifa ya kwanza mwaka 1973 na 74 ya East and Central African Challenge Club Championship yalipofanyika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, Simba ndio alikuwa bingwa. 74 pia Simba kwa mara ya kwanza ndio alifika semifinal. 98 Simba aliingia fainali kombe la washindi. Na sasa hivi hakuna klabu yoyote katika Tanzania ambayo imeingia quarter final isipokuwa Simba. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa katika huu mtiririko na jitihada ambazo wachezaji na viongozi wangu wamekuwa wanafanya, nina imani kabisa siku ya Jumamosi tutapata ushindi.
Pengine swala la kubadilisha waamuzi kama lilivyojitokeza sasa, unafikiri hii inaleta picha gani?
Mimi hili kwa kweli limenisikitisha sana, ila nimefurahi tu na niwapongeze viongozi wa Simba kwa kuandika barua ya malalamiko, na wana haki vile vile kabla ya mchezo wacheze under protest vile vile, ingawa kisheria CAF wana mamlaka ya kubadilisha waamuzi wakati wowote, lakini huwezi ukabadilisha kabla ya masaa 92. Kilichonisikitisha mimi ni kwamba refari aliyewekwa Jani Sikazwa mnamo tarehe 20, kama sijakosea, 20 Novemba 2018 alifungiwa kwa makosa ya kuhusika na rushwa alipochezesha mechi ya Esperanza na timu ya Angola. Sasa huyo huyo ambaye alifungiwa kwa ajili ya mambo ya rushwa rushwa ndio tumepangiwa kuja kutuchezesha kesho kutwa pale.
Ni hayo tu katika Mshike Mshike Viwanjani. Asante kwa wote walioshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, usiku mwema.